Jua ya kuwa maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama ilivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele za mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, hukutia sahihi marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yeyote au kwa mtu awaye yeyote katika muda wa siku 30, Mungu awaye yeyote au mtu awaye yeyote katika muda wa siku 30, ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isivyoweza kubadilika. Basi wakajibu akasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa na Yuda akujali wewe, e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali anaomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, e mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi lisibadilike neno lolote lile, marufuku wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakuhimidi mfalme wetu wa ajabu, ninakukaribisha katika ibada hii ya neno lako. Angalia kila mmoja anakuja kusikia neno hili. Bwana, utuponye, utulinde, utufundishe Bwana katika kuijua kweli yako. Ninajua Kristo utatenda miujiza siku hii ya leo. Kila mmoja atakayelisikia neno lako atafanya badiliko. Ni nguvu iliyoje Bwana Yesu kuponya watu wako katika asubuhi ya leo, na kubariki na kuinua na kutukuza. Ninasema asante, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukae vizuri kwa muda mfupi. Nisema kinasema nguvu ya maombi, nguvu ya maombi. Biblia imetueleza juu ya habari ya Danieli, jinsi Danieli, ukisoma katika historia ya Danieli, Danieli alikuwa ni baadhi ya watu 120 ambao Mfalme Dario aliwaweka kipindi hicho katika maliwali. Na katika maliwali Danieli, katika wale watu watatu waliopata nafasi ya juu, Danieli alipata nafasi kuwa mtu wa juu. Napenda unisikilize vizuri. Kwa nini nasema nguvu ya maombi? Sasa mfalme aliweka marufuku na ikatengenezwa sanamu ili kila mmoja aiabudu.
Danieli mcha Mungu, nabii asiyependa kupinda, anayeyasema maneno ya Mungu na kuyaishi maneno ya Mungu kama Mungu atakavyo. Sasa kuna watu wenye wivu. Danieli, Biblia inasema aliposikia yale maandiko yametiwa sahihi, ndipo Danieli akapata nguvu, akasema, mimi kama nilivyozoea kila siku nitaikabili Yerusalemu. Biblia inasema madirisha yalikuwa yamefunguliwa. Danieli alikuwa anaikabili Yerusalemu mara tatu kwa siku, maana yake asubuhi, mchana na jioni. Anamuomba Mungu wake ili amuepushe na hiyo balaa inayokuja mbele yake, na kwa sababu alishajua imetiwa marufuku kwamba ile sahihi imeshawekwa, hakuweza kuzubaa Danieli, ilibidi achukue hatua. Sio kama kanisa la sasa linasubiri mpaka lipate matatizo ndiyo limtafute Mungu na ndiyo lijue Mungu yuko. Unatakiwa umtafute Mungu katika shida zako, katika raha zako, kabla matatizo makubwa hayajakupata. Haleluya. Biblia inasema Danieli alipoikabili Yerusalemu akaomba kwa siku mara tatu. Wakamfuata mfalme, wakamwambia, ee mfalme, katika watu wako kuna mtu mmoja anaitwa Danieli, hataki kuiabudu ile sanamu na kuiangukia, isipokuwa sasa anachokifanya anaomba kutwa mara saba, anaomba kutwa mara, na katika mara saba hiyo anaomba mara tatu, asubuhi, mchana na sasa. Upige marufuku huyu mtu asiendelee kuomba, kama sheria ya Waamedi na Waajemi isivyoweza kubadilika. Wakisema hapana ni hapana, wakisema ndio ni ndio. Asifiwe Yesu Kristo. Akapiga marufuku, lakini Biblia inasema mfalme wakati wanamshtaki Danieli, mfalme akataabika sana, akajitahidi kutaka kumponya Danieli, lakini kwa sababu iko sheria iliyokwisha kuandikwa, inabidi Danieli asulubiwe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia siku ile, ijapokuwa watu watajipanga kupigana nawe, Bwana kama yuko upande wako hautaangamia. Bwana atakuokoa, atakusaidia. Hata kama wachawi wataalikana wapate kukuroga, waharibu maisha yako, mambo yako, hawataweza, kwa sababu yeye ni mkuu kuliko wao wanavyofikiria. Sema amen. Ndipo Biblia inaniambia mfalme anataka kumponya Danieli, lakini imebado kwa sababu ni yeye aliyeweka sheria. Basi alo, ni kitu cha ajabu sana. Yule mfalme anamwambia Danieli aisee, yule mfalme anamwambia Danieli hivi, wewe kubali kuingia katika tundu la simba, lakini yule Mungu unayemtumikia anaweza akakuepusha na yule simba. Yule Mungu unayemtumikia. Kumbe maadui wetu, wachawi wanajua, watu wabaya wanajua kwamba Mungu tuliye Saidia. Mwambie jirani yako, Mungu atanipigania. Haleluya. Biblia inaniambia kwamba Danieli alipotoka, mfalme akatangaza tena, akaandika barua akasema, Mungu wa Danieli ni Mungu aliye mkubwa, Mungu wa mchungaji Ruta ni Mungu aliye mkubwa, sio Mungu wa watu wengine. Hata kama utainuka, Bwana yuko kazini, Bwana atatupigania, Bwana atakusaidia. Tengeneza mambo ya maisha yako, wewe usizubae. Niliwaambia toka juzi, haleluya. Watu wengine wanashindwa kumwelewa Mungu. Mungu anataka umwabudu katika roho na kweli. Mungu anahitaji sio maneno ya bla bla, useme kweli, watu waamue kwenda pale. Nini kazi ya wachungaji? Nini kazi ya wainjilisti? Ni kuwaambia watu kweli ili waende pale. Nguo ni baadaye, viatu ni baadaye, magari ni baadaye. Cha kwanza ni ufalme, wamuone Mungu wao, wanaache haki zao, wanaacha shughuli zao, wanatakiwa wamuone Mungu huyo. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Maombi yana nguvu. Ijumaa nilikwambia Shadraka, Abednego na Meshaki walipoona mambo yote yamekuwa magumu, wakamwambia mfalme Nebukadneza kwamba hatutaanguka kwenye sanamu hiyo wala hatutaisujudia. Tunachokwambia mfalme, Mungu tunayemtumikia anaweza akatuepusha na tanuru hilo la moto, ingawa limechochewa mara saba. Haleluya! Biblia inaniambia wakati wa kina Danieli, Shadraka, Abednego na Meshaki wametupwa kwenye tanuru la moto, wakati watu wanaangalia, wanaona wameongezeka, wamekuwa wanne. Hauko peke yako wewe, yuko malaika anayekulinda, anafanya vituo Bwana. Hauko peke yako, ingawa unaona watu wamekuwa. Mfalme akauliza, tuliweka watu watatu kwenye tanuru, mbona tunaona mtu wa nne? Sikiliza majibu ya mwenye jeuri na Yesu, mwana wa miungu. Halo. Mbona watu nashangaa? Haleluya. Kuna wengine mmepokea mishahara imeisha. Hujaifanyia bajeti hata yoyote na unasubiri mwezi ujao upokee, zitaisha tu. Haleluya. Lakini Bwana wa mabwana aishi siku zote ni mpya tu, habadiliki, anatusaidia. Amen. Ndipo Bwana akaambia, kamateni hao watu, tupa kwenye tanuru la moto. Maadui wako ipo siku watakamatwa na Bwana. Bwana atawafedhehesha, Bwana atawaondoa juu ya maisha yako, na utaona mambo yako yananyooka. Haleluya. Wiki mbili zilizopita niliwaambia kama unaitumikia miungu, hata ungejenga magorofa mji wa Mwanza, kama Yesu hayumo ndani ni bure, unahangaika. Haleluya. Huwezi kwenda hata na shilingi 500, watakuwekea sana, watakuvalisha suti, watakupa vitu vingine, na chumba utayaacha, magari utayaacha, miradi utaiacha. Yesu peke yake ndiye hawezi kuachwa. Yesu peke yake ndiye hawezi kuachwa. Yesu ni Bwana. Majumba utayaacha, watoto utawaacha, mke utakiburi utakiacha, lakini utakwenda vile vile peke yako. Yesu ni Bwana. Na kutangazia ufalme wa Mungu. Hangaika, ipo siku utakumbuka, siku umelala fofofo, hakuna aliyekujua. Biblia inasema watu wangu watang'aa mazizini, wakiwakanyaga waovu. Sisi tutawakanyaga waovu ambao tunawaona ni matajiri wa dunia hii, ambao tunaona wana heshima katika dunia hii, lakini wewe una heshima zaidi. Bwana anakuheshimu, maana Biblia inasema mtu atakayemtumikia nitamheshimu, sio mtu tajiri, nitamheshimu. Mtu anayemtumikia Mungu ijapokuwa ni maskini, Mungu anamheshimu. Bwana Yesu atusaidie. Hey, haleluya. Mimi nimeona kwa ndugu yetu ameenda na nini? Ameacha magorofa, ameacha magari. Biblia inasema wengine wanataja majumba, wengine wanataja farasi, lakini sisi tunaoliita jina la Bwana tunamtaja Yesu, tutamtaja Yesu tu.
Chochea maombi, chochea maombi, magonjwa yako yataisha. Chochea maombi, shida yako itaisha. Chochea magomvi, uadui utaisha. Haleluya. Nasema Bwana anarudi kulichukua kanisa. Bwana anarudi. Baba, saidia kanisa lako. Wanamuomba Mungu, na wewe unafikiri umenasa, kumbe umenaswa. Bwana Yesu atusaidie. Nimeona waimbaji wameongezeka. Kwa jina la Baba, Roho Mtakatifu. Amen. Ongezeka na wewe kiroho. Unakaa nyumbani, kesho si Jumatatu, tunakukuta sokoni. Mchicha, mchicha, mchicha. Jumapili huko kanisani, wewe ni habari ya biashara, ni habari sio ya nini nini, unaangalia huko na huko. Rafiki yangu yule mhubiri mmoja akasema hivi tukiwa kwenye msiba, anasema huyu marehemu amelala, hajaenda hata na shilingi 100. Haleluya! Haya mambo heri ungetengeneza kwa Bwana. Tukasoma juzi habari ya Kornelio. Kornelio alikuwa akimcha Bwana, akiwa siku moja amekaa alishasahau yeye, akaona maono. Bwana akamwambia Kornelio, leo Bwana sadaka zako na maombi yako yamefika mbele zangu kama ukumbusho. Hiyo sadaka uliyoitoa inabaki kuwa ukumbusho, yale mambo unayofanya yanabaki kuwa ukumbusho. Tuamke kwenye usingizi, tumuendee Bwana wa mabwana. Kama ulikuwa unalala usingizi, usilale usingizi wa mang'amung'amu, amka umuombe Mungu. Kama ulikuwa unazini, acha uzinifu. Kama ulikuwa unaiba, usiibe tena, maana Biblia inasema heri walisikiao neno na kulitendea kazi, wasio wasikilizaji tu, isipokuwa watende kazi ya lile neno. Haleluya! Je, Bwana umeandikwa katika kitabu cha uzima? Maombi yana nguvu. Nakumbuka, Bwana Yesu asifiwe. Siku moja, ni miaka imepita kama 20, nikamwambia ndugu yangu, mimi haya maisha tuliposhuka Bwana akawa ndiye jibu letu. Haleluya. Mimi katika maisha yangu yote sijawahi kuona mwenye haki anaachwa. Katika maisha yangu yote ya wokovu sijawahi kuona mwenye haki anasumbuliwa ovyo ovyo, akaonekana hafai, kumbe anafaa. Isaya akawaambia siku moja, ingawa wanaonekana ni wajinga, ingawa wanaonekana wanalialia, hatutapotea katika njia hii, hatutapotea katika wokovu, hatuwezi kupotea, hatutapotea. Nikusihi mpendwa, nilikwambia Bwana analeta ujumbe kwenye nyumba ya Rutu. Sikiliza, Bwana analeta ujumbe kwenye nyumba ya Rutu, anawaambia katika Sodoma na Gomora, Mungu atawaonyesha mahali pa kwenda. Biblia inasema kwa sababu mke wa Rutu alikuwa kama amezoea maisha ya Sodoma na Gomora, alikuwa akienda saluni wanamsuka bure, alikuwa akiomba mkate anapewa bure, alikuwa akikaa kwenye vijiwe vya umbea anawasuka wengine, alikuwa jiponye nafsi yako siku ya leo, jiponye nafsi yako, usiangalie mambo ya mume wako, usiangalie mambo ya mke wako, jiponye wewe mwenyewe. Ondoka kwenye uzinzi, ondoka kwenye uongo, ondoka kwenye umbea, jiponye nafsi yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie. Mtu mmoja akaniuliza, nini maana ya umbea? Oh, haleluya. Mnajua maana ya umbea? Umbea ni mtu ambaye anazungumza maneno ambaye hakutumwa, ingawa ni ya kweli, hajatumwa na mtu, lakini ni umbea. Nikwambie wizi, nikwambie, unajua Mungu jana alikuwa anakucheka. Huyo ni mumbea, hajatumwa na mtu, ingawa maneno yale ni kweli, huo ni umbea. Haleluya! Hakuna mwanakwaya atakayeenda mbinguni kama jina la Bwana limeandikwa kitabuni mwake, haliko jina lake. Oh. Yeah. Askofu, mchungaji, mwalimu, nabii, mtume, mwinjilisti, atakayemwona Bwana ni yule ambaye jina lake limeandikwa mbinguni, na Yona, ngoja uone maombi yalivyo na nguvu. Ile Yona sura ya pili, ukianzia ule mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu, nisomee. Yona sura ile ya pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu, soma.
Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari. Gharika ya maji ikanizunguka pande zote. Mawimbi yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu.
Ishia hapa. Kama ametupwa kuzimu. Halo. Yona akujali yuko katika sehemu gani, akujali yuko katika mazingira yapi, akujali kwamba anaumizwa na kitu gani. Yona akamuomba Mungu katika tumbo la samaki. Kitu gani kilitoa? Samaki akamtapika Yona. Samaki akamtapika Yona, akasema huyu sio wa tumboni kwangu. Kama Mungu ambavyo anaweza kututapika sisi akatuondoa kwenye shida. Haleluya! Haijalishi uko kwenye mazingira gani, haijalishi wewe unakula ujana, hebu muombe Mungu katika mazingira ya kufaa. Iko ya kukoboa na kusaga, Mungu haya yaangalie, hayo ni ya kwako. Mimi nataka nitengeneze reli ya kutoka hapa mpaka Shinyanga. Haleluya! Yuko Mungu anayemgawia kila mmoja. Anasema wanafunzi akamwambia tufanyeje? Akasema utafuteni kwanza ufalme wangu, mengine mtazidishiwa. Nenda kazini kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikwambia tunyamaze hii habari ya sadaka. Tunyamaze, utamuona Mungu. Bwana zaka sio ya mchungaji. Fungu la kumi sio la mchungaji. Sadaka sio za mchungaji. Sadaka ni maagizo aliyoyatoa Bwana kwa wale wanaomcha. Ni kama vile unavyolipa kodi ya nyumba kwa chumba ulichopanga. Usipopanga watakufukuza. Nimefikia bado kidogo, endelea kuomba Bwana. Wote wasiotoa zaka watakuwa redundant. Andika tarehe ya leo. Andika tarehe ya leo. Andika tarehe ya leo. Siku moja Mungu atakuona. Siku moja Mungu ataokubali. Kwa sababu Mungu hazihakiwi, tunatakiwa tumtumikie Mungu katika roho na kweli. Uamue ndani ya moyo wako hivi, ujiulize ni kwa nini leo tuko kanisani? Tumekuja kusherehekea nini? Tumekuja kumwangalia nani? Tumekuja ili Bwana aendelee kutuhesabu kwamba sisi ni watoto wake, kwa sababu neno la Bwana linasema mahali mimi nilipo na nyinyi mtakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Mahali Bwana alipo na sisi lazima tuwepo. Maisha haya unayoona ni ya starehe, ni maisha magumu sana. Niliona baba mmoja mkubwa sana, mnene sana, nikamwambia labda huyu anaweza asiugue, labda huyu anaweza asipate shida, lakini alipokuja kwangu akasema tamaa. Biblia inasema yeye siku zile za mwili aliweza kumtolea yeye awezaye kumwokoa dua pamoja na machozi na kulia sana machozi, akasikilizwa na Mungu. Ingawa ni mwana alijifunza kutii. Haleluya! Paulo anamwambia mchungaji Timotheo, anamwambia hivi, kabla ya mambo yote ninataka dua, maombezi vifanyike kwa ajili ya wakuu wa nchi, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya watu wote, ili tuishi maisha ya utauwa. Bila maombi hakuna amani Bwana. Bila maombi korona itawapiga watu. Bila maombi hakuna amani. Bila maombi utakosa mke, utanyang'anywa na jirani yako. Bila maombi utaishi kwa shida. Haleluya. Na siku moja wakati watu wametangaza, nakumbuka kwa clear clip zetu, nikasema mimi ninamwamini Bwana. Kumbe kuna hela. Wamejizatiti. Siku moja tulikwenda Seketule kuangalia wagonjwa. Yuko dokta mmoja anakaa huko, nafikiri mnafahamu Fupi. Akasema mchungaji, huwezi kuingia pale bila barakoa. Nikamuuliza swali moja, barakoa na Yesu nani mkubwa? Barakoa na Yesu nani mkubwa? Watu wanaogopa mamlaka ya nchi. Biblia Yesu, barakoa wangu mzuri. Kila mmoja na imani yake, mwingine aamini, mwingine naamini. Mimi toka nimeokoka, nimeacha kazi ya jeshi, nimeacha kazi ya serikali, ninamjua Mungu wangu katika imani, nategemea imani, si maneno ya kutafuta wala ya kuandikiwa. Ukisimama na Yesu hakuachi Baba, ukisimama na imani Yesu hakuachi. Yesu ni namba moja, Yesu ni namba moja. Atakuponya wewe mama uliyeolewa, mama uliyonyang'anywa shamba, mama uliyefukuzwa na mume, mama uliyedhulumiwa, mama unayetafakariwa kila siku, Yesu atakushughulikia. Oh, Biblia inasema Yona akamwomba. Lakini kumbuka Yona alikuwa amekaribu. Mungu anamwambia nenda Ninawi, yeye anakimbilia Tarshishi. Lakini uliona mziki uliotendeka ndani ya merikebu. Wakasema haya mambo yote hayatatupata. Inawezekana katika mtaa wako wanapata shida kwa sababu yako wewe. Inawezekana katika familia yako wanapata shida kwa sababu yako wewe. Tunapiga kura leo. Kura yetu sio ya makaratasi. Kura yetu ni ya Yesu na Roho Mtakatifu. Aingie kwenye maisha yako, abadilishe maisha yako, akutengeneze uwe kiumbe kipya. Ukisimama hata mapepo wanafuata mkia. Ukisimama majini yanakimbia. Ukisimama korona inaenda. Ukisimama ukimwi kwa heri. Ukisimama UTI kwa heri. Ukisimama kansa inakauka. Ndio imani, maombi yenye nguvu. Haleluya. Nani asiye Mungu? Ukipata haleluya. Namkumbuka rafiki yangu katika kitabu cha Luka, katika kitabu cha Yohana, pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, alikuwepo rafiki yangu mmoja anaitwa Lazaro. Alikuwa rafiki yake na Yesu na alikuwa na dada zake Martha na Mariamu. Siku moja Lazaro alikufa. Halo. Lazaro alipokufa, Lazaro wakamzika, Yesu hayupo. Amen. Yesu akasikia habari. Inawezekana umeshaambiwa moyo wako umepanuka. Kupanuka kwa moyo ni matisho tu, wala moyo haujapanuka, ni matisho tu, wala kansa hauna, wala ukimwi hauna wewe, ni matisho hayo. Sikiliza mpendwa, nikwambie. Ndipo Yesu akafika katika eneo hilo, Martha na Maria wakamkimbia. Bwana Yesu, kama ungelikuwepo ndugu yetu Lazaro asingekufa. Yesu anaambia aminini, hata sasa atafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Akawauliza swali moja, wapi mlikomweka? Yesu anakuuliza leo, ni daktari gani aliyekupima wewe akakwambia moyo umepanuka? Oh. Wakamwambia hivi, baba, lakini sasa ni siku ya ngapi? Ya nne, ananuka. Yesu ni mshindi. Hakuna maswali waliuzika nini? Alianza.